Maumivu kila asubuhi ngumu na kujana tabasamu bandia. Pesa ni kama upepo.
Poleni sana kwa changamoto mnazopitia. Najua mlikuwa mna wasiwasi sana kuhusiana na ndugu yenu, lakini ndo huyo yupo salama. Kitu pekee ninachopenda kuambia, msikubali kuishi kama watumwa katika nchi iliyo huru. Na kuhusiana na swala la Tobi, naahidi kuwapambania, maana namjua Tobi ni mtu asiye na ubinadamu kabisa.
Uko sawa mdogo wangu? Au nikupeleke hospitali?
Sawa.
Masa, niambie ukweli, usiogope. Upo sawa?
Yupo salama kaka, na huyu ndio aliyenisaidia mpaka mimi kuwa hai, maana Tobi alinidhamiria kuniua. Ikiwa sihusiki na chochote wala sihusiki na mambo yenu binafsi.
Jamani, mimi nipende kuaga kwa sababu kuna sehemu nawahi mara moja, lakini tutaendelea kuwasiliana, maana Martha ameniambia kila kitu mnachopitia kwa sababu ya Tobi. Na kuanzia sasa huu mchezo tutaucheza pamoja.
Nimekaa na kusikiliza hapa, lakini naona kama sikuelewi kwamba umekuja wewe, shida tulizopitia zote zitaisha au? Unajua wewe sio wa kwanza kufika kuanza kutuambia hayo maneno sijui nini sijui nini. Hata kakako naye alikuja hivyo hivyo akaanza kutuambia sijui nini, kwa sababu tulikuwa tuna shida akatusaidia. Haya, sasa hivi kiko wapi?
Melissa, mke wangu, una nini wewe?
Brother, Melissa yuko sawa. Kweli.
Nimetembea na vumbi, moyo umebeba maumivu. Kila
Usaliti na maumivu ya mapenzi yamenifanya nisiamini tena.
Sisi ndio tumekuleta hapa nyumbani. Ukasema hauna ndugu wala jamaa. Iweje leo unaondoka hata useme? Huu ni binadamu gani?
Kosa langu kubwa mimi sikuaga, na naomba msamaha pia juu ya hilo, lakini nilipata sehemu ya kukaa na sikuona kama ni vizuri kuendelea kukaa hapa ikiwa ni yangu. Ni hivyo tu.
Sawa, uliondoka. Na Nura alitoka hapa anaona. Inakuwaje baada ya kukutana na wewe aoni mwanangu?
Hahusiki na chochote, na sijasema kama yeye ndiye sababu. Hata hivyo, watoto tusiokuwa na wazazi, magonjwa na matatizo ni sehemu yetu, hivyo niacheni tu.
Kelele Nora. Unazungumza upuuzi gani mbele yangu mimi? Unajua ni kiasi gani nilichoharibu mimi? Tulikuthamini mtoto wetu. Hayo ndio malipo? Eh? Mtoto sio kuwa na adabu. Unajua gharama gani tulizotumia sisi? Sisi wazazi au si watu wazima tunakuomba msamaha. Alafu unakataa. Sawa, tumekulea na tukakuthamini mtoto wetu. Leo ndio malipo haya?
Mimi kwa ushauri wangu
Haya kuhusu. Toka nje. Hapa tunaongea kama familia. Si umenielewa?
Akiondoka Alvin na mimi naondoka.
Nendeni. Nenda. Unamng'ang'ania mpita njia, unamuona thamani kuliko sisi. Watu sisi tumekusomesha. Kwanza sasa hivi mwenyewe hapo jitambui. Ni kipofu. Basi sawa, tokeni. Nisione kivuli cha mtu hapa. Ni sababu kama msiba.
Alvin, tuondoke.
na sana
Tokeni!
kuondokaje?
Tuondoke Alvin.
Sawa.
Sitalia tena tangu ulivyopita moyo
Nilijua pengine umebadilika, lakini kumbe ni yule yule. Mama, unapaswa kubadilika sasa, maana wewe ni mtu mzima. Angalia, unalewa kiasi kile, tena mbele ya marafiki zangu. Unafikiri watakuchukuliaje?
Niliwaita. Alafu Suzi, unatoa wapi ujasiri wa kunitolea kauli chafu kama hizi?
Jamani mama, kwa kukuambia hivyo imekuwa ni kauli chafu.
Unaniita mlevi na uoni kama umekosea? Mimi ni mama yako na nitabaki kuwa mama yako. Kwanza unadharau, maana ungekuwa unaniheshimu kabla ya kuja na hao marafiki zako, ungeniomba ruhusa. Kingine, mwaka mzima uko hapa da, hujawaza kuja na kunitembelea.
Tabia zako ndizo zimenifanya niondoke humu ndani. Mama, nikwambie mara ngapi ili ubadilike?
na kivuli chako,
Eh? Mamangu, umekuwa haunielewi.
nimechoka
Eh? Nimeamua nende mbali na wewe kwa sababu hatuelewani humu ndani. Tazama, mimi mtoto wako napaswa kujifunza vitu kutoka kwako. Haya, angalia unavyolewa kiasi hiki. Mimi najifunza nini kutoka kwako? Eh?
Mambo haya. Halo. Niambie kipenzi.
Niambie mamangu. Upo wapi?
Niko nyumbani hapa nasubiri simu yako. Si unajua tena mimi bila wewe sichangamki.
Yaani wewe. Okay, jiandae na kufuata. Location Six Hotel.
Haina shida. Niko tayari.
Tukachangamshe damu. Si unajua tena.
Kuwa na amani. Niko kwa ajili yako kwa mshangazi wa 2000. We Suzi, mtoko ndo huo na washangilie wenyewe mnaokaa ndani kama mayai. Kuzaliwa siku moja, kufa siku moja. Kwa hiyo.
Mama,
Shida nini? Unataka kunyonya?
lakini mama, nilikuwa na maongezi na wewe.
Nimetembea na vumbi, moyo umebeba maumivu. Kila asubuhi ngumu na kujana tabasamu bandia.
Kila kitu kimeanza upya kwenye maisha yako. Yale maisha uliyokuwa ukitazamia sio haya sasa. Daktari akasema hamna tatizo kwenye maisha yako. Mimi natamani uone urudi mwanzo tena. Vipi? Unawaza nini kuhusu hili?
Huyu ni Fina,
Ndo nani?
mtu tu asiyenipenda, anayetamani kuniona katika maumivu muda wote. Nahisi yeye ndio sababu.
Kwa kumbe unakijua chanzo. Na kama unajua chanzo, kwa nini usimwombe msamaha kama umemkosea ili mradi haya yaishi? Maana mimi sioni kama kuna haja ya kuendelea kuishi katika kisasi. Kuumizana kama hivi.
Nitapaswa kufanya hivyo, maana nataka kuwa mtu mwingine kabisa. Alvin, siku chache zimetosha kubadilisha maisha yangu mazuri kwa mabaya na yasiyotamanika. Zimetosha kunitenga na watu wangu wa karibu, marafiki na hata familia kama ulivyoona. Ila najivunia wewe sana, maana umekuwa upande wangu na hujanitupa.
Nisingeweza kukuacha ukiwa kwenye matatizo. Na ni vile tu hauoni. Japo kuna kitu ambacho nitamani unipe majibu yake.
Kitu gani?
Ni picha. Kuna picha nitamani kuoneshe, pengine unaweza ukawa na kumbukumbu yoyote kuhusu hiyo picha. Ila Zungumzia usahihi, mimi sio sahihi sana, na nisingeweza kukuacha kwenye shida.
Subiri kidogo, naweka dunia kando.
Nora.
Nora,
Pole sana Nora.
ni kweli hauoni? Pole rafiki yangu.
Asante. Suzi.
Tumempigia simu aje. Nadhani atakuwa anakaribia. Iko hivi Nora. Huyu itakuwa ni Fina. Hakuna mtu mwingine anaweza kufanya hivi. Na Fina atajutia kwa alichokifanya. Na huyo ni nani?
Alikuwa akililiwa na Suzi akidai kwamba ni mpenzi wake. Nashangaa yupo huku na Nora. Sijui kwani mnafahamiana?
Alvini, unamjua Suzi?
Naam. Alinifananisha tu.
Ya moyo, wewe ni pumzi yangu.
Alex, hivi unajua ukimwambia mtu Nora sio mtoto wa bosi wako watu waamini kabisa? Yaani wamefanana sana. Alafu ukizingatia kale kamdomo kake. Kama dada ya bosi wako.
Ni kweli mke wangu, lakini usisahau kwa sasa kuwa sina kazi. Na kwa haya yaliyotokea kwa mzee Dawson yamemchanganya sana, na ukizingatia aliyekuwa anasimamia hii issue ni Nora. Sasa sijui itakuwaje.
Yaani mimi nachoona hapo mume wangu, utafute kazi sehemu ya kujisikiza kwa muda ili ukiwa unasikilizia huko.
Kazi gani mimi nitafanya? Wewe unajua ni rahisi tu kupata kazi, si ndio? Mimi siwezi kufanya kazi tofauti na kwa mzee Dawson. Eti kazi ya kujishikiza. Wewe unafikiri ni rahisi sana kutafuta kazi na ukapata? Na unajua kiasi gani nimepata ugumu kutafuta kazi mimi. Sijui unajisaulisha wewe mwanamke.
Yaani na hili nalo pia linakupanikisha. Kwa baya gani niloliongea hapa Alex? Kwani wewe upoje lakini? Sasa ukae humu ndani mpaka mambo yako yakae sawa, tutakula nini? Haya tukae tutizamane. Au wewe mwenzangu ulikuwa unafikiria kitu gani?
Mimi naona ungeenda nyumbani tu mpaka mambo yakae sawa.
Ha? Yaani hiyo ndio target yako. Unajua unachekesha sana wewe. Yaani ipo hivi, hapa ni mimi na wewe. Yaani hapa ni bumper to bumper. Kwa hilo umekwama baba. Na akili zako ilivyokuwa fupi. Huko nyumbani nitaenda kwa miguu au?
Tatizo lako wewe mwanamke kusoma mazingira huwezi. Kama issue nauli, mimi nitakopa ili uende nyumbani. Mambo yakikaa sawa utarudi. Shida iko wapi sasa?
Sasa nikwambie mume wangu kipenzi. Kopa hiyo hela unayotaka kukopa. Tununue chakula tuweke ndani mpaka mambo yako yatakapokaa sawa. Na hapa ondoki mtu, kwa hiyo umekwama.
Nimetembea na vumbi, moyo umebeba maumivu. Kila
Bila shaka hapa ndipo nyumbani kwa Fina. We baba, niitie huyo Fina aje niloge na mimi.
Unamaanisha nini?
We Fina! We mchawi kahaba, nimekuja. Njoo sasa.
We panya, umeelekezwa na nani hapa kwangu? Na umeambiwa na nani kwamba hapa ni sehemu ya kupiga makelele? Huoni unamsumbua mume wangu na hizo kelele zako?
Kumbe ni mumeo. Nijua ni baba yako. Sikia, ipo hivi. Uchafu wako tumeuchoka. Zunguka uzungukavyo, Nora anapaswa kuona tena. Na kama macho yake umeala, my friend, na kuahidi utalipa mara elfu ya ulichomfanyia Nora. Yaani unampa upofu mwenzio kwa kesi za mwanaume, alafu Kumbe una mume? Sijui nikuite nani, maana umri wako umejapishana sana na babangu. Ila kivyovyote, sikia, mkanye mkeo. Nora anapaswa kuona tena. Sina mengi ya kuzungumza, ila mwisho wa ubaya ni aibu.
Naomba majibu juu ya hili.
Achana naye, sio ya kweli hayo.
Fina anaonekana anakujua vizuri sana, na mpaka anafika hapa na asiogope kitu chochote. We mwanamke, kama umempofua mtoto wa watu, sitaki kuhusika kwenye kesi zako na sitakutetea kwa kitu chochote, na hata wakiamua kukuua ni sawa tu.
Hivi unaniamini mimi au unamwamini yeye? Na kama nikupofua, mimi sio Mungu. Hawa ni maadui zangu tu. Kwa hiyo likiwakuta lolote baya lazima wahisi ni mimi.
Sasa kuna kitu nakumbuka. Ulisema Nora tayari, Wada ajiandae, na nikiunganisha haya maneno kuna kitu napata. Fina, umeanza ushirikina, unataka kutuloga, si ndio?
Bwana, utaamua mwenyewe.
Melissa, mke wangu. Mke wangu. Melissa.
Nini? Sema. Sema.
Sawa sawa. Basi jaribu kuangalia hali ya wifi yako mke wangu. Sio nzuri kabisa. Huu si wakati sahihi wewe kufanya hayo maamuzi.
Mkeo nani wewe? Nimeamua kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Aya, tuseme nimebaki. Mimi ni daktari ndugu yako. Sawa, nabaki. Na vipi kuhusu deni la Tobi? Litaisha lini niache kuingilia kimwili? Na hisi nitaweza kuvumilia hii hali hadi lini? Kuendelea kuwahudumia wanaume wawili ikiwa nimeolewa na mmoja. Tena ikiwa ni kwa sababu ya mtoto wa mwanamke mwingine.
Wifi, haupaswi kusema hivyo.
Kaa kimya ya kuhusu. Mary, una dada. Kwa nini hukumweka yeye bondi hadi mimi? Uliona mimi nastahili haya, si ndio?
Una haki ya kunilaumu mke wangu. Nilaumu. Nilaumu kadri unavyoweza. Na ndio maana nakuomba msamaha mke wangu mara kwa mara. Nisamehe. Sijui hata nikuelezee nini ili unielewe. Mbona umenibadilikia ghafla hivyo?
Tufanye nimebadilika na hauna cha kunielezea ili niweze kukuelewa. Niwatakie maisha mema. Tobi akija utampa dada yako.
Melissa, Melissa.
Wifi.
Ehe, niambie.
Matatizo yamemkuta tena kwa mfululizo. Na kinachosikitisha kikubwa ni yeye kutokuwa na uwezo wa kuona.
Nora haoni.
Ujue kiukweli kitu pekee mimi nilichokuwa najua ni kuhusiana na wazazi wake. Lakini hili la kutokuona, hili nao limekaaje?
Ina maana huna taarifa kama mpenzi wako ni kipofu kwa sasa? Ni mwanaume wa aina gani wewe? Ikiwa ulipaswa kuwa naye bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu.
You can't believe this. Lakini hizi taarifa ni ngeni masikioni mwangu. Mimi na yeye tumeachana. Aliniacha na hata namba yangu ya simu aliblock. Huwezi kuamini, hata taarifa za kuhusiana na wazazi wake nimezisikia tu kutoka kwa rafiki yake Suzy.
Ishu kubwa ni kwamba ni yeye kutokuwa na uwezo wa kuona, afu inasadikika ni ushirikina, na mhusika mkubwa inasadikika ni Fina.
Fina!
Nimegundua Fina sio mtu mzuri hata kidogo, na Fina sijui ana roho gani na sijui huwa anawaza nini. Maumivu ya mtu mwingine yeye ndo furaha kwake. Nimejaribu kuzungumza naye sana, lakini sio muelewa hata kidogo.
Walda, hili siwezi kuliacha lipite.
Bruno, we Bruno!
Baba akinitia moyo nisikate tamaa. Dada yangu alienda bila kuaga, aliniacha ya blouse yake na harufu ya manukato. Familia ilivunjika kama glasi sakafuni, na jaribu kukusanya vipande, vinanichoma tena. Sauti za ugomvi kwenye simu, kila mtu akisema sitarudi tena. Vitabu vya shule vimejaa machozi, majibu yanayeyuka kwenye karatasi.